Karibisha mgeni katika WAMA-SIMBI Online TV. Utatujulisha kwanza majina, wewe ni nani, kabla tuingie kwa mjadala wa siku.
Yes. Mimi kwa majina naitwa Richard Obare Keya, natoka hapa Kabula na ni mraibu wa madawa za kulevya na pia ulevi, na tena mimi ni mwalimu wa kufundisha na kusaidia wale walio na hayo magonjwa.
Karibu kwa kipindi cha leo. Wewe si mgeni kwa WAMA-SIMBI TV.
Mm-hmm.
Ni muda tangu uwe hapa, lakini wakati ulikuwa ukitutembelea ulikuwa unatupa mafunzo kuhusu mambo ya uraibu wa madawa ya kulevya.
Kabisa.
Na hebu tuanze tu na historia yako ya uraibu wa madawa ya kulevya.
Mm-hmm. Asante. Mimi nilizaliwa katika familia ya Kikristo na nikalelewa vizuri, kaenda shule primary na high school, na nilivyofika kwa sasa high school form 3 ndio peer pressure ikafanya nikaanza kutumia. Mwanzo nilianza na sigara, alafu nika upgrade kutumia kileo kinaitwa bangi, cannabis sativa. Then wakati nilikuwa sasa nikianza kutumia vileo hizo, nikaona grade zangu shuleni zikaanza kurudi chini. Sasa wakati huo ukifika form 4 ilikuwa ni kwamba walikuwa wanatu grade kwa division 1, division 2, division 3, division 4 ilikuwa ya chini sana. Na mimi nilikuwa ni mwanafunzi mzuri sana. Lakini nilipofika form 3 nikaanza kutumia vileo, nikaona concentration yangu darasani ikawa inarudi chini, masomo yangu yakaanza kurudi chini. Ilibidi nipate third division wakati wa mtihani wa form 4 kwa sababu ya athari za magonjwa hayo ya ulevi wa kupindukia na matumizi ya vileo. Ndio.
So hii yote ilikupata kama bado uko high school?
Mimi nilianza kutumia vileo nikiwa high school, nikiwa form 3.
Yes. Yes.
Na hapo nilikuwa kama niko na miaka 14 hivi.
That was young.
Nilikuwa bado niko young kabisa.
So baada ya shule ikabidi sasa uendelee, kwa sababu ukitoka shule ulikuwa ushakuwa addicted ama yani ishakushika ama ilikuwa bado, according to what you remember?
Mm-hmm. Tayari sigara ilikuwa imeshanishika sawa, lakini sasa bangi ilikuwa ni ya kujificha. Sasa ile consistency ya kutumia haikuwa sana, so sikupata ile addiction ya bangi wakati huo, lakini sigara nilikuwa tayari niko addicted, na mara mingi nilipata punishment shuleni kwa sababu unajua sigara itanuka ukiingia darasani, mwalimu atajua umetumia.
Aha.
So nilikuwa napata punishment, wakati mwingine natumwa nyumbani kwenda kuita mzazi. Lakini unajua sisi watu ambao tuko na magonjwa ya uraibu tuko na ujanja mwingi sana. Wenzangu wakaniambia enda tafuta mzee fulani pale kwa stage, na anakuja kama baba, manake mimi mzee baba yangu hakuwahi kukanyaga shuleni, mama ndiye alikuwa anakuja.
Sasa hata mzee hakuwa anajua kwamba ulikuwa unafukuzwa.
Mzee sasa wakati huo mzee hawezi jua nimefukuzwa sababu sifiki nyumbani na niko kwa shule ya malazi, shule ya boarding.
Ehe, haufiki nyumbani. Ehe.
So yeye hakuwa anajua wakati mwingi kwamba nimefukuzwa. Sababu yule mzee nitaenda ni mkochi, mwambie ukifika huko hata kubali wanichape viboko, lakini uwasihi wanirudishe shuleni na nitaapa kwamba sitarudia. Sasa ilikuwaga mchezo wa paka na panya staili hiyo, lakini nilikuwa tayari niko mraibu wa sigara, na tena nilikuwa natumia bangi kwa wakati fulani, na hii bangi ilikuwa inaletwa shuleni na sana sana wafanyikazi kama watchmen, cooks, alafu na wale walikuwa day scholars ndio walikuwa wanafanya sisi wa boarders tunapata access.
Sasa wanakuja kuuza ama wana
Walikuwa wanatuuzia.
Aha.
Mwanzo wanaku entice, kukujaribu kukupatia kidogo kidogo na kukueleza jinsi
Aha.
Inatumika uzuri wake.
Uzuri, uzuri wake.
Kwamba ukiitumia utakuwa kwa maths, utakuwa na sciences, utakuwa mkali.
Sasa tena walikuwa wanatuambia kwamba sasa ukitumia bangi, mwalimu hata wa historia akiwa anafundisha yale mafunzo yanakuwa kama plastered ama recorded.
Ehe. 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 In your brain.
Yes. Sasa wakati unapata karatasi ya mtihani, wanasema nini? Uta play back na unaanza tu kuandika, kwa sababu yote yatakuwa yamewekwa kwa kichwa.
Yaani uongo.
Ni uongo mkubwa. Nimesema mwanzo mwanzo wa kipindi kwamba grade zangu zilianza kurudi chini.
Kudrop kwa sababu ya kutumia.
Zilianza kudrop kwa sababu nikaanza kuona kama nakuwa msahaulivu, mambo mengi nasahau, na tena wakati mwingine kama nimevuta wakati wa break na period inayofuata ni ya maths, sitaelewa kile mwalimu anaeleza.
Ehe.
So wakati ambapo unapata mtihani hukumbuki ile method alikuwa anatumia ndio kufikia kwa answer, sikumbuki kabisa. Na tena wakati mwingi mwalimu kama hayupo, kazi yetu ilikuwa ni kuhepa shuleni. Sasa muda mwingi hatukuwa tunafanya studies, na hiyo ikachangia mimi kuanza grade zangu kuanza kurudi chini.
Kurudi chini.
Yes, please.
Sasa hebu tueleze, kwa sababu wewe ni mwanasaikolojia, hebu tueleze the psychology behind addiction. Mtu hujipata aje kwamba amekuwa mraibu? Kwa sababu kuna viwango za ulevi. Hebu tupe hizo viwango na tuambie mtu hujipata aje kwamba sasa amekuwa mgonjwa wa madawa za kulevya ama mraibu wa madawa ya kulevya, ile sema an alcoholic or an addict. Hebu tuanze kwa viwango.
Okay. Okay. Nitaanzia hapa. Nitaanza na kusema kwamba ugonjwa wa ulevi wa kupindukia kwa Kiingereza ni alcoholism.
Yes.
Alcoholism ni ugonjwa ambao ukishashika wewe huwezi kuacha kutumia, sababu usipotumia kuna madhara fulani unapata katika mwili wako, zinaitwa withdrawal symptoms. Tuseme umetumia pombe jana sana ukalala usingizi totoro.
Aha. Mhm.
Ukifika asubuhi utapata kusikia kwamba kichwa kinakuuma, unasikia kutaka kutapika, nausea, na mwili wote haujihisi vizuri. Sasa itabidi ni lazima ufanye nini? Utumie hicho hicho kileo ili ndio ujisikie huru. Kwa Kiingereza wanasema kwamba to feel normal you need to go back to drink the same drink.
Mhm. Mhm.
Hiyo ni alcohol.
Yes. Aha.
Na inaanza hivi, kuna three categories za wanywaji wa pombe.
Mhm. Yes.
Kuna yule tunaita social drinker, yani ni yule mnywaji tu wa kistarehe.
Aha.
Huyo ni mnywaji ambaye atatumia kileo, tuseme pombe, aina yoyote ya pombe, lakini kwa viwango vya mbalimbali. Pengine kama kuna sherehe ya birthday ama ako kwa harusi ama pengine wako kwa sherehe yoyote atatumia, lakini
Mhm. Mhm. Lakini hawezi toka akasema niko na pesa naenda kutafuta pombe, naenda kwa klabu.
hana ile hamu ya kutafuta hata kujinunulia.
Hana.
Huyo tunamuita social drinker. Ni mnywaji wa pombe lakini hana shughuli sana na hiyo pombe.
Yes. Aha. Yes.
Na kiwango cha pili ni yule ambaye tunaita heavy drinker. Anakunywa zaidi. Utasikia watu wanasema yeye hutumia pombe sana, lakini yeye hana hizo withdrawals akifika asubuhi,
Siku hajakunywa hana madhara yoyote.
hana madhara.
Ehe.
Hata akiamka asubuhi hawezi kukua na mambo ya kusema kwamba anataka kwenda kutoa loko.
Ehe, hakuna tunasema kutoa lock, hakuna.
Sasa hawezi kuwa na hiyo sababu hana shughuli, hajihisi vibaya, ni sawa, yeye anakuwa tu sawa ya.
Aha. Anakunywa haija heavily but kesho yake akiamka anaenda tu shughuli za kawaida.
Hapo mbele kwa vipindi vijavyo nitasema kwa sababu gani huyu hapati hiyo withdrawals.
Yes. Withdrawal symptoms, yes. Aha.
Ni kwa sababu disposal ya alcohol katika brain yake iko tofauti na yule wa mwisho mwenye naenda kusema juu yake.
Mhm. Aha.
Sasa wa mwisho kwa hawa watatu ni yule ambaye tunamuita alcoholic drinker. An alcoholic drinker anakuwa drunk 24 hours. Wakati ambapo steam imerudi chini, steam ni ile ulevi.
Aha.
Unaporudi chini ataenda kuongeza.
Na atafanya kila chochote chenye kinawezekana apate kileo. Huyu alcoholic ni mmoja ambaye atafanya chochote, hata ni kama ni kuiba mayai nyumbani, kuuza vitu vyake kwa boma ili apate kileo. Hauzi kwamba anataka kwenda kulipia mtoto school fees. Yeye anauza chake ili atumie hicho kileo. Cha pili ni kwamba yeye hana shughuli sana na familia. Anajitoa kwa familia kwa sababu ana uraibu mkubwa, yaani ni ile hamu kubwa sana ya kutumia hicho kileo ambacho ni pombe. Na pombe sisemi kwamba chang'aa, bia, busaa, ama wine, whisky, drambui ziko na majina mengi.
Wine,
Kwa huyu mlevi wa kupindukia, pombe ni pombe kwake. Hakuna ati sasa. Kuna wakati hata mimi nikiwa natumia walikuwa wananiambia, si ujaribu sasa kukunywa bia, uachane na mambo ya kutumia kileo kama chang'aa ama zile makali.
Chang'aa.
Na hawaelewi kwamba mimi disposal ya alcohol kwa brain yangu ni tofauti na watu wengine. Na tena nataka nipate ile pombe ambayo itashika haraka, ile kali ambayo unakunywa kulewa au kunywa kustarehe.
Haraka, Kustarehe.
Sasa huyo ni mtu tunamuita alcoholic, na alcoholism ni ugonjwa wa ulevi wa kupindukia, inaitwa alcoholism kwa Kiingereza. Na huo ugonjwa uko chronic kwa huyu mtu ambaye anayetumia huyu alcoholic.
Chronic inamaanisha nini?
Chronic ni ugonjwa ambao unajirudia rudia.
Ambao hautibiwi tu inaisha.
An alcoholic
Ukiambiwa kwamba you have a chronic disease, it means your disease, you cannot just take a drug and then it disappears.
It disappears.
You have to manage it.
You have to manage it in some way.
And chronic means you live with it until maybe your demise.
Yes, until you die.
Okay.
Sasa huwa tunasema kwamba once an alcoholic, always an alcoholic.
Aha.
So wakati huyu iko chronic na iko primary na iko progressive. I will explain that.
Yes.
Primary means hata ukiwa mgonjwa ugonjwa mwingine,
Aha.
daktari atakwambia usitumie pombe, kwa sababu hii pombe inatakana itibiwe ili ndio utibiwe haya magonjwa mengine.
Aha.
So it's primary. Hii ni lazima mpaka izuiwe ili madawa yenye unapata ifanye kazi.
Ndio ifanye kazi kwa mwili.
Na it is progressive. Inaanza polepole na inapanda mpaka mwisho unaona mtu anabebwa na wheelbarrow akirudishwa nyumbani. Na kesho asubuhi hata kumbuka alikuja nyumbani namna gani, lakini still ako na hizo withdrawals ambazo zitamfanya tena aende kutafuta hiyo pombe tena ili ajihisi sawa sawa, ajihisi normal. Wengi wao huwa unaona anakuwa na hand tremors, mikono zinatetemeka kabla hajatumia kileo hicho.
Aha.
Hata nilikuwa na rafiki yangu mwalimu alikuwa akienda kusign pesa. Zamani ilikuwa ukienda bank una sign ndio na itoke vile ulisign mara ya kwanza.
Hiyo signature lazima ifanane na sample signature ambayo iko kwa bank.
Ifanane, yes.
Aha.
Yes. Sasa yeye asipotoa lock atakuwa na hand tremors, hataweza kutoa. Huyo ni mgonjwa wa ulevi wa kupindukia na hawezi kuacha mpaka apitie msururu fulani wa matibabu ya muda mrefu bila kutumia hicho kileo. Ndio tunakuaga na matibabu kama ya rehabilitation.
Yes.
Yes, unafungiwa mahali, unapata pale macounselors kama mimi, na tunakusaidia kwa mawazo na bila wewe kupata tena hicho kileo. Sasa ndio utakuja kupata nini? Ufahamu kwamba mimi ni mgonjwa wa ulevi wa kupindukia na hakuna chochote naweza kufanya, ni lazima mpaka nikae bila kukitumia hicho kileo.
So wale watazamaji ambao wanatutazama hivi sasa na hutumia vileo, hebu mwambie ukijipata kwa hii hali, jua wewe ni social drinker. Ukijipata kwa hii hali, jua wewe ni heavy drinker.
Heavy drinker.
Ukijipata kwa hii hali, na nini hufanya mtu akagraduate from social an alcoholic?
An alcoholic.
Yes.
Okay. Mwanzo nimesema kwamba a social drinker ni yule ambaye Anatumia tu kwa sherehe ya hivyo hivyo.
Wakati wa sherehe peke yake, lakini sherehe ikiisha pia hana haja ya kutafuta pombe.
Huyo hana shughuli ya huyo, hana hatari ya kukua alcoholic, hana hatari ya kukua alcoholic akibaki hivyo hivyo.
Yes.
Lakini huyu heavy drinker hunywa kila siku, utampata kwa bar anakunywa, anaamka, anacheza, lakini mwishowe anaweza kukua na huo ugonjwa wa ulevi wa kupindukia. Ana hatari, ingawaje wakati huo anapokunywa kila siku, akilewa anajipeleka mwenyewe nyumbani, hata akiwa na gari lake anajipeleka nyumbani, anaoga, anakula, analala. Asubuhi akiamka ako fresh na atajitayarisha na aende kazini na afanye kazi mpaka jioni, ndio akitoka kazini aende kunywa pombe, lakini anakunywa mpaka alewe. Wengi hufikiria kwamba huyu pia ni alcoholic, lakini tofauti yake ni kwamba hana symptoms hizo hazipo.
Hana symptoms. Kesho yake hana any symptoms za ugonjwa wa
Yes, na hizo symptoms ni msukumo mkubwa wa kukupeleka kutumia hicho kileo kama we ni alcoholic.
Yes.
Lakini sasa yeye hana hizo. So asubuhi yeye akiamka atajitayarisha na aende tu kazini, lakini ana hatari ya kugraduate kukua alcohol.
Ako on the red line.
Yes, huyo ni hatari, anaweza kupita kiwango na akuwe tena alcoholic kama vile ana alcoholic. Na huyu alcoholic yeye ni hivyo, hata wengi sana hupoteza kazi, hupoteza familia, anaweza hata kutoka kwake mahali pazuri penye anakaa, amejenga nyumba yake ya permanent, ako na mke mzuri na watoto wanaompenda, lakini anatoka pale, unapata ameenda kuishi kwa slum area, kwa mama pima. Kwa nini? Anataka akuwe karibu na hicho kileo, tena akuwe karibu na watu wasiomwambia, ndugu yangu, hebu jaribu kupunguza, kwa sababu asubuhi saa 2 umelewa. Hataki hayo maneno, kwa sababu
So anaenda pale penye ako accepted na wenzake ambao because kama anakutana walevi wenzake hawezi muuliza mambo, wanamfurahia.
access, yes, wanamfurahia, wanamuaccept, tena kuna easily accessible ya hicho kileo kwake.
Yeah,
Yeah, most of the time huwa hawa walevi wa kupindukia huwa hawana pesa, sababu hana time ya kufanya kazi apate pesa.
Apate pesa.
Sasa anakimbilia mahali ambapo ataweza kupata wale ambao pengine watakuwa wanamnunulia, ama anafanya kazi kwenye bar ama mahali wanachemsha pombe ili
Yeah. Aende awabebee maji alafu ampe pombe.
mara mingi familia huwa wanapeleka hawa watu kwa watu wa waombaji, kwa sababu wataamini kwamba huyu alikuwa ofisa, yeye alikuwa accountant, amerogwa huyu.
Labda amerogwa.
Sasa wanampeleka na kumbe si hivyo, yeye ni alcoholic, na sasa yeye hawezi kuacha hicho kileo, na anachukia familia kwa sababu familia iko concern na kumweleza kwamba tafadhali ndugu yetu, wewe ulikuwa vizuri sana, hatuelewi ni nini kinakufanya unaenda kunywa.
Lakini vile mi najua familia, most families huwa hawaelewi vile wanaeleza kwamba watamkalisha chini waseme ndugu yetu nini inafanyika, wanakuwa wakali. Hata wengine wanasema huyu mtu tumchape tu mijeledi ili arudi laini.
Mjeledi.
Ni mchezo tu anafanya huyu jamani, mtu wa akili tu, ni mchezo tu anafanya. They don't understand.
Sasa nataka kushukuru WAMA-SIMBI Online kwa sababu kipindi hiki sasa unajua kitafunua uwazi ni nini kinachofanyika kwa walevi wa aina hiyo. Familia wanatakana waelewe kwamba huyu ni mgonjwa ambaye anahitaji matibabu, sio kupenda kwake. Ni kama mtu akiwa na malaria, unaona anatetemeka, ana complain viungo, unaona, na unaanza kumkemea, kwa nini wewe unatetemeka? Unaona, huyu ni mgonjwa ambaye anahitaji nini? Anahitaji matibabu maalum, na familia inatakana imuonyeshe upendo ili akuje karibu nao. Sasa kinachotusukuma sana sisi walevi wa kupindukia, mbali na usaidizi, ni hiyo unasema kwamba wanakuwa mkali.
Yeah.
Sasa familia ukiona wako wakali, you drift away from them, kwa sababu wamekuja, they have come between you and your survival. Wacha nikueleze hivi ndugu yangu, huyu mlevi wa kupindukia asipotumia kileo wakati ameanza kupata hizo hand tremors, hizo withdrawals, hajui ni nini kinaenda kufanyika kwake hapo mbele.
Symptoms, yes.
Anaona anaweza kufa,
Anaona hapa sasa anaweza kufa, na atakimbilia kufanya nini?
kutafuta kileo.
Kutafuta hicho kileo ili akuwe normal, kwa sababu hata chai ukimpa hata kunywa.
So as you, wewe vile unakuwa mkali, unafikiria huyu jamaa anajifanya, to him it's a matter of life and death.
Yes.
It is a serious thing to him.
It is so serious that you are coming between him and his survival.
His survival.
So you are not a very good person to him. Wewe ni baba yake, wewe pengine ni mama yake, wewe ni mke wake, wewe ni ndugu yake, wewe ni shemeji.
Ama ndugu yake.
Unataka umsaidie, lakini sasa wewe unamwambia wacha. Unajua yeye hawezi wacha hivyo. This one is a disease which is progressive, which is chronic, na tena ambayo iko na msukumo na hamu kubwa ya kutumia hicho kileo no matter what. Hapo nyuma nimesema kwamba anaweza kufanya chochote ili apate kileo.
Apate pombe
Na tena jambo la pili ni kwamba huyu mlevi, huyu mgonjwa wa ulevi wa kupindukia, an alcoholic, atakunywa pombe kila siku, awe na pesa akose pesa, kwa sababu atafanya kila juhudi akunywe pombe siku hiyo.
ama akose pesa.
Anaweza tembea hata miendo mrefu sana, aende atafute tu rafiki yake wa zamani, ama aende afanye kazi yoyote ambayo itaweza kumletea apate hiyo pombe, na hata alete nyumbani pesa. Familia itaanza kumchukia, si unaona? Atawacha kazi kwa sababu kazi, kwa mfano mi nilikuwa nafanya kazi post office,
Yes.
lakini nilikuja nikakuwa na hizo withdrawals zikakuwa kali sana, so ilibidi lazima paka every morning nitoe loko, and my supervisor was not amused by that, kwa sababu pombe sitanu, yes, na mimi namwambia let me go nitoe loko.
Yeah, ukipita ina hiyo harufu.
Anasema Richard, you are joking, this is work, si ndio? Sasa nikaona kuna wakati nilikuja nikaona no, ilikuwa imepanda excess, nikaona work is interfering with my drinking, yes.
With your survival.
So which is the best? Nikaweka kwa weighing scale.
So instead of kusema drink is interfering with your work, wewe unaona work is the problem. It's work that is interfering with you.
My drinking, because I have to work and not drink. But then I don't know what's going to happen to me next.
Yeah.
Sijui ni nini kitafanyika hapa.
If you don't drink,
Sasa nikaangalia nikaona sasa imenilemea, ni lazima ninywe. So what do I do? Nikaamua kutoka. Sikufutwa kazi post office, nilijifuta mwenyewe ili niende nipate nafasi mzuri ya kuenjoy, na natumia neno kuenjoy, lakini huyu mgonjwa sio kwamba anakunywa pombe hii kustarehe, ama kukaa na wenzangu tukishiriki maneno ya maendeleo.
mwenyewe uliacha to enjoy.
Yangu ni matibabu.
Hiyo pombe ni kama matibabu. You are feeling
Yes, it's self medication. Yes, I am unwell.
unwell. So yeah, so it's self medication.
I am just unwell. It's self medication and I must get it no matter what. Hapo ndio inakuanga sasa shida. Ni lazima uipate na utatumia njia za mkato.
Ah. Aha.
Hata kuna wakati mmoja mke wangu marehemu Jane alinifungia kwa compound na kuniweka police marking. Na unajua sasa, na wale wenzangu wasiponiona kwa vituo watajua huyo Richard kuna kitu, watakuja karibu. Sasa akija karibu, mi nafanya ka sign plan, anajua ndugu yetu ako kwa hatari, amekaziwa, na wanaenda tu na wataleta waweke kwa fence mahali.
Amekaziwa.
Mimi nitachukua kitu kama slasher, najifanya sasa mke wangu anapata nimelewa na sijatoka nyumbani.
Unajifanya unafyeka na hujatoka kwa boma.
Yeah. Sasa anashangaa, ai, we ni mgonjwa sababu sijatoka. Na si sasa naeleza hivi ili watazamaji waelewe huu ugonjwa ni ugonjwa mbaya na tena inaua.
It is a serious, serious disease.
Ni ugonjwa ambayo it's fatal, it's a fatal disease, inaua kila mmoja wetu ambaye ataendelea na hiyo vileo bila kupata nini?
Yeah. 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 Yeah.
Matibabu.
Tibabu.
Na matibabu ni rehabilitation, sio uganga
Yes. Maombi, mpelekee kwa maombi, mpeleke kwa maganga, alirogwa.
na sio kurogwa.
Ati ni jirani alimroga kwa sababu alikuwa anafanya kazi, ana pesa.
Anafanya kazi, anaonekana ataendelea.
Sasa wamemroga wakamweka kwa pombe.
Mambo kama hayo huja, mambo kama hayo huja, na watazamaji wanatakana waelewe kupitia kwa hiki kipindi.
Ningependa tutakuwa tukiendelea na hiki kipindi kwa sababu
Yeah, kutafika mahali ambapo tutaongelea the science of addiction.
ni mzuri sana.
What actually happens in the human brain to take you to that level where you cannot survive without a drug or a drink.
Yeah. Yes.
That will be a topic on its own, the science of addiction.
Tuko na mafunzo ya kuenda miaka 3 mbele, kwa sababu ugonjwa huu haujaeleweka na watu wako normal.
Yeah.
Wacha nitumie wale normal people, kwa sababu hawawezi elewa kwa nini.
Yeah. No, yes. Haiwezi kama mimi hunywa pombe na sijaacha kazi. Mimi hunywa pombe na haija affect familia yangu.
Ehe.
Mimi hunywa pombe, kwa nini huyu naye akinywa asifanye majukumu?
Ehe. Nimeelezwa mambo kama hayo mara mingi sana na watu wengi.
Yeah. So those reasons people need to be taught.
Yes, tuelewe.
Na tujue tukiwa na mtu kama huyo kwa familia, how do we handle him?
Yeah. How do you handle this person in the family ili ajielewe kwamba ako na huo ugonjwa.
Yes. Yeah.
Kitu cha kwanza, huyu yeye kujielewa kwamba ako na huo ugonjwa, inapaswa ajue yale madhara ambayo
By the way, does this person know kwamba mimi ni mgonjwa?
that is a very big thing. That's a very good question. Mara mingi mimi nimefanya kazi kwa rehabilitation centers na tumepata watu wakiletwa na nguvu, kwa sababu naye anasema kwamba hawa family members ndio wagonjwa, mimi si mgonjwa.
Yes. Wameshikwa tu analetwa na nguvu.
Unajua sasa huu ugonjwa haukuumizi, ni kama vile uko na kidonda kinaumia, unatakikana uende hospitali wafunge. Sasa yeye hawezi kuelewa yeye ni mgonjwa. Hiyo ndio hatari kubwa ya huu ugonjwa wetu. Huwezi elewa. So huwa tunajaribu kueleza familia kwamba sio kwamba uniite mimi kuja kufanya counseling, nimueleze kwamba tafadhali ndugu yangu, hata pia mimi nilikuwa hivyo lakini nikaenda. Sasa tafadhali kubali. Ataniambia kwamba we mzee, toka hapa, haujui chenye unaongea, mimi si mgonjwa, hawa ndio ni wagonjwa.
Wana shida.
Tena shida yao ni shida ya akili, na kumbe yeye shida yake pia ni ya akili. Akili yake haiwezi fanya kazi bila kutumia hicho kileo, ndio inaleta hiyo withdrawals.
Yeah.
Unaona? Lakini yeye haelewi, yeye anaona tu kwamba ni lazima ni feel normal by taking this drink. Unaona? So ni ugonjwa hatari kubwa sana na imesumbua familia nyingi sana. Kila tuseme namna hii, kila familia inamjua mtu wa karibu na hiyo familia ambaye ako na huu ugonjwa.
True.
Kila familia, wakati nimekuwa nikiongea na watu wengi, hata nikienda kwa mashule, nikienda kwa makanisa, nikienda kwa groups, youth groups kuongea, utapata Yeah.
We shall be back. Yes.
So nilikuwa nasema hivi kwamba familia nyingi, kila familia inamjua mtu aliye, anaweza kuwa ni shemeji yako, anaweza kuwa ni ndugu yako, anaweza kuwa ni baba yako, anaweza kuwa ni mwalimu wako.
Yeah. Yes. Yeah.
Unamjua mtu wa karibu sana aliye na huu ugonjwa. Na shida ni kwamba vile tulisema hapo nyuma, familia hazielewi huu ugonjwa, huwa wanaona kwamba it's a moral issue.
Yes.
Huyu ni mtu wa tabia mbaya, huyu ni mtu wa kiburi. Juzi aliapa. Najua mimi niliapa mara mingi sana. Hata kuna wakati nikaapa na kuandika chini kwamba that's it.
I will never.
I will never drink, you never see me drink, nikilia machozi ikitoka. The next day ndio nakuja hata nimelewa excess hata kuliko vile. Sasa wanaanza kusema sasa huyu alikuwa anatudanganya, huyu jamaa ako na kiburi. In fact kama my parents walikuwa wakali sana kwangu, nilipata mijeredi mwanzo mwanzo, wakafika wakati wakasema sasa huyu ana kiburi, ni mtoto wa tabia mbaya, hataki kusikia mambo yetu. Tunamweleza vizuri, tumemlea vizuri, tumemsomesha, ameanza kazi anawacha. Sasa huyu ni mtu ya kiburi tu, bila kuelewa kwamba wakati unaanza wewe ni kama tuseme an experimenter.
Yeah.
Pia pressure ya vijana hii mwanzo, sana sana watu huanza hiyo mambo ya addiction wakiwa very young. Sasa Una experiment. You don't, an experimenter does not know what to expect. Yes, hata ukipeleka specimen kwa laboratory, kwa hospitali, hawajuangi mpaka results zifanye nini. Sasa results za sisi experimenting on drugs and alcohol ni uraibu sasa.
Is that disease?
Sasa ndio na ukishafika kwa uraibu you can't go back. Na tena nataka nikueleze kitu moja, hata nini mtazamaji ajue kwamba sisi walio na huo ugonjwa wakati mwingi huwa tunalia machozi tukijiuliza, na mimi nilikuwaje? Hata unafanya maombi, e Mungu, tu niondolee hii, mbona siwezi kunywa pombe kama wengine? Hii kwa sababu nimejaribu niwache na siku moja ni muda mrefu sana. And one drink, huwa tunasema kwa mikutano zetu za AA kwamba one drink is too many and a thousand is not enough. For an alcoholic, haupaswi kuonja pombe maisha yako yote na utakuwa tu sawa. Tena another thing you have to know kwamba waraibu wa pombe wa matumizi ya vileo, niseme tu vileo kwa jumla, ni watu wako very sharp hapa. Kwa shule utapata mwalimu mzuri sana ana uraibu wa pombe, lakini huwa hata pengine hafutwi kazi, sababu ile muda kidogo yenye huwa anafundisha subject yake watoto wanafanya vizuri sana. Ukienda hata kwa hospitali unapata mraibu wa madawa za kulevya pale ama mlevi, the best doctor, ni mzuri.
The best doctor.
Sasa hata huwa wanamshikilia tu mahali fulani, wakiona tu kwamba anatakana kwenda kufanya surgery, ni kama wamshikilie muda fulani amalizane na hiyo kazi, na atatoka pale mbio kwenda kufanya nini?
Amalizane naye kunywa.
Kukunywa pombe. So si, nini, research inaendelea, kwa nini wale watu ambao wana uraibu mostly, a bigger percentage, they are very bright people.
Mostly are bright people. Yeah. Yes.
I have been to families na wananiambia huyu ndo mtoto hata alikuwa tegemeo letu, kwa sababu yeye ni A's tu, ni ma A.
Yeah. And that is why most people, families think it is bewitchment because wanasema waliona tu huyu wakimwachilia ndiye ataokoa hii familia, ndo wakamroga.
Bewitching, yes. Ndo akamroga. Sasa watamaliza wakati kwenda kwa waganga ama kwa watu wa kuomba maombi.
Yeah.
Sisemi maombi ni mbaya, ni kuomba ndio, yes, lakini mpeleke mahali kwa wataalam, watamsaidia jinsi atakapoishi na huo ugonjwa.
Yes. Wataalamu ya.
Ni kama tu ukiwa na ugonjwa wa hypertension, asthma, huwa naona unaishi na huo ugonjwa.
Yeah. Yeah. Yeah, it's managed.
Yes, lakini you are taught how to manage this disease with it, live with it.
Yeah.
So we alcoholics remain alcoholics forever.
Forever, yes.
Yes, until we die. So one thing I have to know is that I am an alcoholic.
Yeah.
So what should I do? Never touch any alcoholic beverage, be it wine, hata church wine.
Alcohol. Yes. Yes. Yeah.
Kuna wakati nilirelapse kwa sababu ya kupokea mkate na divai, na sikujua ni kwa sababu gani.
Yeah. Church wine na divai.
And you know, I was sober for 5 years.
Yes.
Lakini kuna wakati ambapo sherehe ilikuwa kanisani na wakapatiana kikombe. Wakati huo Anglican Church walikuwa wanapatiana kikombe, so I was the last person, na ikawa imebaki, na pastor akaniambia maliza, malizia.
Yeah. Yeah. Malizia
That day I looked, nikaanza kupata withdrawals. I looked for chang'aa, na unajua tena nilivyokunywa hiyo chang'aa, sasa ndio another 3 years ahead of suffering. You lose everything you have. By the time unaanza kujikumbuka tena, umepoteza mambo mengi sana, umepoteza hata upendo kwa boma, kuna nini.
mambo mengi sana. So today was just an introductory part of this program kwa sababu tulikuwa tukirun na by the way, ile channel ya YouTube ambayo tulikuwa tuna run hii program ilikuja ikakuwa banned.
Kacrash. Oh,
So all that content we had yote ilienda.
haipo.
So tumeanza tu upya, yale tulikuwa tumeongelea huko nyuma yote tena itabidi tuyarudie ili tupate ile content. So leo imekuwa tu ni introduction.
Introduction.
Then every Sunday afternoon we will be here na tutakuwa tunaongelea uraibu, tutaongelea pombe, tuongelee sigara, tuongelee bangi, tuongelee cocaine, tuongelee siku hizi kumekuja watu wanaweka wanaita guguberi, unapata bodaboda siku hizi wamejaza kwa so miraa.
We shall be here. Sigara, bangi, cocaine, heroin, mandrax, tap tap. Yeah. Kuberi iko, yes, na miraa, shash. Saizi tena kuna bangi yenye imekuja sasa iko upgraded. Yeah, wanaita foreign.
Hiyo sasa nayo ndio inamaliza vijana sana.
So haya yote tutakuja kuyaongelea kwa hiki kipindi chetu cha WAMA-SIMBI Online TV kila siku ya Jumapili kuanzia saa 8 saa 9 mchana. Tutakuwa unaipata on WAMA-SIMBI Online TV Facebook, na baadaye tukimaliza kipindi tuna upload kwa YouTube. So utakuwa ipata hapa, lakini immediately after the program we upload it on YouTube kwa wale ambao wataka kuiona kesho na kesho kutwa. Asante, Bwana Richard.
Asante sana. Yes.
Tena next Sunday tuko papa hapa.
Tutakuwa pamoja. Asante sana watazamaji.
Asante.
Sawa. Ah.